Mheshimiwa Sudi ametoa kauli hiyo wakati alipofanya ziara ya kutembelea wafanyakazi wa Wizara ya Kilimo Pemba kwa nyakati tofauti pamoja na kusikiliza matatizo ya watendaji katika maeneo yao ya kazi.
Ili kwa zile tunazoweza kuzitatua kwa haraka sana basi tuzitatue. Zile kubwa basi tutazitatua kidogo kidogo ili tuweze kupata ufanisi katika shughuli zetu. Kwa hivyo ni karibuni, msiogope, semeni matatizo yenu ya kikazi.
Kwa upande wao, wafanyakazi wa Wizara ya Kilimo wamesema wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu kutokana na uhaba wa vitendea kazi pamoja na kukosa stahiki za likizo na overtime, hali inayodhorotesha ufanisi.
Idara imekabiliwa na changamoto kubwa ya uhaba wa wafanyakazi. Hivi karibuni tu tumestaafisha wafanyakazi zaidi ya watano ambao tulikuwa tunawategemea kwa kiasi kikubwa katika kazi zetu za kitaalamu, hasa za kihandisi kule mabondeni. Na tumehamisha pia wafanyakazi hasa mafundi umwagiliaji kupeleka katika halmashauri zetu mbalimbali, lakini pia tumehamisha mabwana shamba na mabibi shamba kwenda katika halmashauri na baraza la miji mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujumla sisi sasa hivi tumebakiwa tuna wafanyakazi wachache tu wataalamu.
Changamoto kubwa ambayo inatukumba ni ukosefu wa ofisi, jambo ambalo limepelekea kuungana nini taasisi idara mbili sehemu moja. Sisi kiutaratibu shughuli zetu za kazi zipo Chamanangwe, lakini kutokana na kuwa Chamanangwe hakuna ofisi, hakuna vifaa vya kufanyia kazi, imebidi tuje kuhamia huku kuendelea na majukumu yetu ya kazi.
Hatupati overtime, hatupati pesa za likizo. Huu ni mwaka wa 10 hatujapata pesa za likizo wala overtime.
Pia Mheshimiwa Sudi ametembelea eneo la utafiti wa mifugo Chamanangwe na kuona mapungufu yaliyopo, hivyo ameagiza taasisi husika kufanya jitihada za makusudi katika kuweka hali nzuri inayoendana na uhalisia wake.
Kwa vile ni sehemu ya utafiti, lazima tuweze kuona ng'ombe wapo, kuku, mabanda ya mbuzi, sungura na kila kitu. Sio kwamba hapa pawe na ng'ombe tu itakuwa haileti ufanisi wa kuona kwamba kweli hapa baadaye tunafanya utafiti.
Nikiripoti Asha Salim.